Zimefungwa, akili zake zimetiwa giza. Ndio maana unakutanaka mtu kama iko zambini. Unajua wakati ambao tulikuwa tungali mzambi kule kopera zamani, ile tu entourage, ile tu entité ya kopera zamani, tulikuwa kana waziaka kama hakuna maisha yengine andeoro na kopera zamani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu seko mzambi anawaziaka kama iko sa bengine benye bako mu maisha yengine habo ni bajinga bonjo bako kuta. Amuyasikia ile terme shenjo tuko kuta. Nikusema banajifocaliser kumwa ile maisha, aone huyu bapigane macheze maki, banaona tu kama njo mwisho ya maisha, ile mambo yenye bako wanafanya ile wakati. Ndugu yangu, maisha haishie hapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tulikuwa tunafanya mambo fulani fulani, tukafikiria kwamba na kuna viapo ambavyo tulifanya, na viapo tulifanya, mie mwataniachanishaka na tirbo omwe minamuua. So niulize, tuliuawa wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe akatuachanisha nayo, tulishaua Mungu. Amen, amen. Tulifanya viapo wakati tulikuwa ndani ya dhambi, na wengi wako hapa, kuna wengine walifanya viapo. Mie naaka kitu mie ndamu kale kakitu kashakusaidia huko nako miaka kashakusaidia faida gani ushatosha kwa kale kakitu? Bwana Yesu asaidie sana. Ni kusema shetani huwa anafunga akili za watu, mtu asifikiri. Kusema akili zako zinakuwa limité, mawazo yako inakuwa limité mwa ile.